Songea TV.
Kila kiongozi anapewa ulinzi, Na jinsi anavyokwenda huko wanafahamu kwamba anaenda huko. Kama katika utaratibu ule mtu anakiuka, ukikiuka maelekezo, ukikiuka taratibu, tufanyeje? Lazima urejeshwe sehemu ambako unapaswa kuwa, kwa sababu otherwise ni kwamba wale wanaolinda ulinzi watasambaratishwa. Tunataka watu waende kwenye mikutano kwa usalama, kwa raha zao, wakasikilize, na ndicho kikubwa, ndicho kinachotakiwa, kwamba watu waende mahali wakakae, wakasimame, kadri anavyojisikia asikilize yale yanayosemwa na yule kiongozi. Si wote ambao tuna utulivu katika mkusanyiko wa watu wengi, Wengine tuna mihemko mbalimbali, lazima mambo mengine mengine yatajitokeza ambayo hayaendani na hali ya usalama fulani. Na ndio maana tunasema, na nimesema kwenye hotuba yangu kwamba sheria zinazoambatana na maandalizi kuelekea uchaguzi zipo, zinafahamika. Ni sheria za uchaguzi, kanuni zake na maelekezo ambayo tunatoa tume kufuatana na matakwa ya zile sheria. Ili tukifika mwisho tunajua kwamba kila mtu ambaye angeweza kufanya hiki amefanya katika utaratibu ambao unakubalika na si rahisi kumgombeza. Unaona? Kama tunamgombeza basi kuna kitu kimekaa kombo. Ukitoka nje ya mstari wa maelekezo yale ni kwamba unaweza ukajikuta unatenda kosa lingine ambalo linaendana na sheria nyingine ambayo iko, na sheria ile haijalala, bado iko hai. Kwa hiyo ukienda nje ya mstari umeelekea kwenye kosa linaloelekezewa na sheria kwamba lisifanyike, lazima utatakiwa kurudi kwenye mahali ambapo unatakiwa kuwa. Tuna kamati za maadili ambazo ziko kila jimbo, na zile ndio zinazotakiwa kutumika kunapokuwa na matatizo kati ya vyama na vyama, ili zisikilize na kutatua. Na mara nyingi utakuta kwamba kwa jinsi ambavyo wanakaa katika jamii moja au kufahamiana, kwa maana vile vyama, ni rahisi kutatua matatizo ya malalamiko yanayojitokeza kati ya chama na chama, tukianzia ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, na inafika kwenye taifa pale ambapo kule kwenye jimbo aliyelalamika hakutoshelezwa na uamuzi. Au jimboni rufaa inatoka kule na uamuzi uliofanyika kuja kwenye taifa, na kamati ya taifa ambayo ndio itasikiliza na kuwa ya mwisho katika maamuzi ya malalamiko.
Tume hii imetimiza kitu kile ambacho kitazuia manung'uniko au malalamiko ya watu, kwa sababu inatoa elimu kwa wapiga kura wote, na sisi wadau hapa tunakwenda kuwaelezea wale wenzetu ambao wanakwenda kupiga kura kule namna gani tume imeandaa. Kwanza naipongeza hiyo tume, na bado imefanya mambo mazuri ya kuweza kutoa elimu kwa umma. Na baada ya hapo mimi nitakuwa tayari kwenda kutoa elimu tena kwa wenzangu wale wanaokwenda kupiga kura pamoja na mimi mwenyewe, hasa kwenye baraza langu la wazee la manispaa.